Bado kwenye dimba la kati pale, wakipeleka katikati tu Simba wako sawa sawa. Bwalya maridadi sana ile Chama, weka ndani kwa perfect Chikwende ndani ya box, Chikwende anaingiza Chama na Kazuru anaondosha. Bado nafasi nyingine kwa Bwalya. Rally Bwalya anawaambia sio rali mbio za magari, ni rali mbio za mpira. Ikiwachukua Simba dakika 39 kupata goli la kuongoza. Goalkeeper Salim Magola akaruka hola, shuti la moja kwa moja lililokwenda nyavuni lile la Rally Bwalya ambao tulisema katikati amepakamata, pasi anatoa akaona kama kuna kauzembe hivi, yeye akaamua kumalizia moja kwa moja.
Pasi ya upendo ambayo anaipiga Clatous Chota Chama kwa perfect Chikwende, lakini anashindwa kumalizia vizuri. Larry Bwalya akiwa anasoma mikimbio na shambulio linavyoenda, anafanya kazi nzuri kwa kumalizia katika engo sahihi. What a player, what a goal! Moja kati ya mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora sana leo hii. Pasi ya kwanza ilianzia kwake lile shambulizi, lakini Chama anakosa goli la wazi. Larry Bwalya, what a player, leo ni siku yake, anafanya kazi kubwa sana katikati. Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango vizuri, anastahili hili goli, anastahili kabisa. Larry Bwalya, kimbio ya Simba.
On target yalokwenda nje ni mashuti 3-2, wanaondosha Simba. David Kameta ameingia katikati kwenda kuhakikisha kwamba hakuna bugudha yoyote kwa Beno Kakolanya.
Changamoto kubwa anakutana nao Al Hilal, mshambuliaji wao Vini Bongonga analazimika yeye kuchukua mipira na kutafuta njia ya kuipeleka, na anapopiga pale kati na kosa watu kwa sababu yeye anatoka nje ya eneo lake.
Imetumbukizwa ndefu ndani kwa lango la timu ya Simba, nagonga kichwa kile, wanasawazisha. Al Hilal wanasawazisha kichwa maridadi kile. Timing nzuri sana amefanya, imeonekana kumshinda urefu, akatumbukiza moja kwa moja nyavuni. Salim Mohamed yule, kama nimemwona vyema, jezi yake nambari 20,
Vini
sigina maridadi la Bonganga ile.
Bongonga anamtoa Onyango nje ya eneo lake, lakini kazi nzuri. David Kameta alishindwa kusoma kama nyuma yake kuna mtu na angeweza akafanya kitu. Wote heda anaifanya kijana mdogo raia wa Sudan Salim Mohamed, umri wa miaka 24. Fanya kazi nzuri sana, hakuwa na la kufanya David Kameta. Vini Bongonga amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Vini amekuwa akiwatoa mabeki wa Simba katika eneo lao, na anapowatoa amekuwa akisababisha madhara na space.
Haya, Chama wamekwenda watu wawili kwa mpira ule, wanakwenda kurusha Simba, rusha mwenyewe Chama. Dakika 3 zimeongezwa, Simba moja. Haya, Mugalu, Morrison, Bernard Morrison, BM3, Morrison anaingia ndani, Morrison anawakera, Morrison anawakera kwamba kile ni chabuku kutoka Pangani, kile ni cha 1000 kutoka Pangani, ndicho kinachomsumbua sasa. Kapona maskara yake kama kawaida yake, mzee wa kuwakera Bernard Morrison anawanyanyua mashabiki wa Simba kwamba amerejea uwanjani. Meneja kaamua kumfuata, maridadi sana ile, yeye mwenyewe kapambana mpaka kuingia ndani na kumaliza.
Bernard Morrison katika msitu wa watu, mbele ya watu wengi, anafanya moja kati ya movement nzuri na anaachia fataki. Oh, kwa muda mrefu huyu ndiye Morrison ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu.
La sivyo, maana mchezo ujao anacheza na Mazembe siku ya Ijumaa, huenda wakajikuta wametoka Mkapa kwenye uwanja wa Mkapa. Adam Mahadi, Adam Mahadi anaichopu ndani kule, cheza golikipa anatoa nje. Beno Kakolanya aliupiga kana kwamba anatoa cross hivi, kumbe danganya toto.
Salim Magola Mganda huyu. Beno Kakolanya alitoa ile. Adam Mahadi alipiga danganya toto. Jesse ndo anapiga kona. Zimbabwe jaza ndani kule. Kapiga fyongo ile Kenneth, bado inazagazaga. Naondosha Mugalu. Haya, mzee wa kuwakera Bernard Morrison. Huyo Morrison bado anao yeye. Weka maridadi kumtafuta Sheva. Sheva yuko bado. Miraji cheza tena na Morrison. Morrison